Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Msimu wa ligi umemalizika na tayari sajili mbalimbali zinaendelea katika vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Na katika timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022 2023 ni Singida Big Star. Sasa klabu hiyo siku hii ya leo imemtambulisha kiungo AZIZI ANDAMBWILE, kwa sasa anaitumikia klabu hiyo katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Na taarifa ambayo imetolewa na klabu hiyo ya Singida Big Star ambayo imemsajili kiungo huyo AZIZI ANDAMBWILE, wameitoa kupitia ukurasa wao wa Instagram na inasema hivi: ni kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi tofauti tofauti uwanjani, mchezaji kijana, mzawa, msomi, mpambanaji wa kweli akiwa na timu yake mpaka timu ya taifa. Pia ni mtaalamu wa pasi na mashuti ya mbali. Amecheza ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na timu ya Big Bullet ya Malawi. Kwa sasa kiungo huyo mkabaji anayetegemewa na timu ya taifa, Taifa Stars, kwa sasa yupo Singida Big Star. Lakini Singida Big Star imeweza kumsajili kiungo huyu AZIZI ANDAMBWILE ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya Mbeya City katika msimu ambao umemalizika wa 2021 2022. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa ya usajili wa kiungo huyu AZIZI ANDAMBWILE kutoka Mbeya City mpaka sasa yupo katika klabu ya Singida Big Star. Tunatarajia kumuona tena akikiwasha kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Nini maoni yako juu ya usajili wa mchezaji huyu AZIZI ANDAMBWILE ambaye ametoka katika klabu ya Mbeya City Football Club mpaka kwenda kusajiliwa katika klabu ya Singida Big Star ambayo imepanda ligi kuu msimu wa 2022 2023? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.